Dr. Samia anatugusa, Dr. Samia anatufurahisha kwa Watanzania. Sisi tumeridhika na uongozi wake na tunamwombea Mungu aendelee kumpa afya njema, ampe uhai, aweze kushiriki uchaguzi mwaka 2025 ili tuweze kumpitisha mpaka mwaka 2030. Mimi kama mwanaharakati huru Bwana Ahmed Kombo nimekuwa nikizungumza, nikizitaja mada nyingi sana, nimezungumza vitu vingi sana kuhusu taifa hili, lakini siku hii ya leo ni jambo dogo tu ambalo limeweza kunileta hapa. Mimi niwaambie wale ambao kazi yao kubwa ni kufungua midomo yao wakiwachafua viongozi wa serikali na viongozi wa chama. Mimi niseme watu wajaribu kukaa pembeni na watukome kidogo. Nimekwazwa sana, nimelisikiliza hotuba ya kaka yangu Paul Makonda. Kuna hotuba yake moja ambayo alikuwa anazungumza, alikuwa anatolea mfano, kuna watu hawapendi kumuona Makonda pale alipo. Kuna watu hawapendi kuona utendaji wa Makonda ulipo. Mimi niseme tu Dr. Samia hajawahi kubahatisha. Dr. Samia huwa analenga sehemu sahihi. Dr. Samia huwa anagusa sehemu sahihi. Ukiona kachagua mtu, ndio maana nilizungumza kipindi fulani, atakayemchokoza Rais Samia Suluhu Hassan nikasema kwa nitazaa naye, na atakayemchokoza Makonda nitazaa naye. Ninajua utendaji wa Paul Makonda, ninajua utendaji wa Mzee Nchimbi, ninajua utendaji wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Taifa hili hivi sasa, taifa hili linahitaji watendaji kama Paul Makonda, linahitaji watendaji kama Dr. Samia Suluhu Hassan, linahitaji watendaji kama Mzee Nchimbi, linahitaji watendaji kama Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Makamu wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Yani kiujumla ni hivyo. Sasa kumekuwa na makundi ya watu wachache wamekuwa wakiibuka wakimzungumzia mabaya mwenezi wa CCM ambaye ni Paul Makonda. Mimi sizungumzi kama mwanachama, ninazungumza kama mwanaharakati. Au watu wamekuwa wakizungumza maneno ya hovyo, wamekuwa wakizungumza maneno ya kipuzi juu ya mwenezi Paul Makonda. Mimi niseme tu kitu kimoja. Mimi nampongeza Makonda kwa kazi kubwa moja ambayo ameweza kuifanya, kwamba Chadema ACT hivi sasa hawana la kuzungumza, hawana pointi ya kuzungumza. Makonda amewabana mpaka kooni, hawana hata neno moja la wao la kuweza kueleweka kwa wananchi. Wametongoa maneno mengi sana kipindi wanaelekea kwenye swala la maandamano, lakini mpaka hivi sasa tukiangalia taifa letu hivi sasa, kiumbe ama binadamu anayezungumziwa ni moja tu, ni Paul Makonda. Ndio maana juzi kati mimi sidhani kama Bashe alikuwa ana ubavu wa kuweza kusema kwamba hawezi kuagizwa na Makonda. Bashe ana uwezo wa kuagizwa na Makonda kwa sababu anatokana kwenye Chama cha Mapinduzi. Kama waziri, chama kikitoa tamko, Bashe ana uwezo wa kufata. Lakini watu tulimkoti kwamba Bashe ile kauli kamwambia Makonda kwenye swala la sukari. Hakumwambia Makonda. Bashe anamheshimu Makonda na Bashe anamheshimu Makonda tena kupita maelezo. Yeye alikuwa anawaambia wale watu ambao wauza sukari. Bashe hana ubavu wa kumwekea jeuri Makonda hata siku moja. Bashe kwa Makonda, Makonda ni bosi wa Bashe. Makonda ni bosi, Bashe ametumwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa mimi ninachosema tu ni kwamba lengo langu kuu ni nini? Mimi nataka nipeleke tangazo. Watakomkwamisha Dr. Samia nitalala nao. Au watakomkwamisha Dr. Samia nitahakikisha na sisi tukija kuwagundua tutawakwamisha kwa kutaja madhaifu yao. Watakojitia chokochoko zozote kwa ajili ya kumkwamisha mwenezi Paul Makonda, ndugu zanguni, tutasameheana na sisi mimi binafsi nitaanzisha chokochoko zake. Msifikiri mnapoanzisha mavurugu maugomvi kwa ajili ya kuweza kumwataki Paul Makonda, mavurugu maugomvi kwa ajili ya kumwataki Dr. Samia, mavurugu maugomvi kwa ajili ya kumwataki labda Mzee Nchimbi, makamu wa rais, waziri mkuu, labda na Mzee Kinana, mkiwachokoza hawa wazee, kwanza mkae mkifahamu CCM ndiyo serikali yenyewe. Ujumbe kwako Lema, ujumbe kwako mzee wangu Mbowe, ujumbe kwako mzee wangu Lissu. Ninawapa ujumbe. Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi ndiyo serikali yenyewe.
Hakuna kiongozi anayeongoza taifa hili, aiwe mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, wote wametokana na Chama cha Mapinduzi. Ndio maana anasema hivi sasa Chadema mmeishiwa na sera, mwacheni Paul Makonda, acheni kuzusha stori za uongo. Make mnamzushia stori za utekaji, mnamzushia stori za kufanya nini, mnamzushia kila aina ya stori mbaya, mnajaribu kumzushia Makonda. Makonda wa Tanzania wamemwelewa. Tuangalie ziara zinazofanywa, angalia umati wa binadamu unaojaa. Tufikie wakati tumpe mtu maua yake. Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi kama Bwana Ahmed Kombo, mwanaharakati nguli kwenye taifa hili, ninasema kitu kimoja. Ni hongera, pongezi kwa kumteua Paul Makonda kwa nafasi uliompa. Hawana ya kuongea kwenye hivi vyama vya upinzani haina mikakati, ndio maana wanahangaika kumwataki mtu mmoja mmoja. Wamehangaika kumwataki Makonda, wanahangaika kumwataki Dr. Samia, wanahangaika kumwataki Mzee Nchimbi, wanahangaika kumwataki Mzee Kinana, wanahangaika kumwataki Dr. Hussein Mwinyi, wanahangaika kumwataki Waziri Mkuu, wanamwataki na makamu wa rais. Kwa sababu hivi sasa bado hawana sera zozote. Kwa mimi niseme, ninawapa onyo mnaojaribu kumvuruga Dr. Samia, ninawapa onyo mnaojaribu kumvuruga Makonda. Mwacheni Makonda afanye kazi. Makonda ndo anarudisha uhai wa Chama cha Mapinduzi kwa wananchi, sio ndani ya wana CCM wenyewe. Ndani ya wana CCM kwenyewe tunasikia, sina uhakika kama kuna makundi. Makundi haya Paul Makonda kwa kuagizwa na Dr. Samia ameifanikiwa kuanza kuyavunja. Na makundi haya maana kuna watu wanamwekea kiuzibe kwa kwenda kumchafulia kwa Mheshimiwa Rais. Mimi ninamzungumzia Makonda kwa sababu zifuatazo. Ninamzungumzia Makonda binafsi, mikutano yake imekuwa ikinisisimua, mikutano imekuwa ikigusa maisha ya watu. Wewe unayemponda Makonda umefanya nini la maana? Haijalishi ni mwana CCM, haijalishi si mwana CCM. Tuangalie umati watu wanavyokuwa na imani na mtu. Ni hali ya kwamba ni kweli watendaji wengi wa serikali mlioajiriwa ndani ya serikali hamteki nafasi zenu vizuri, kuanzia wakurugenzi na watendaji wa chini hamteki nafasi zenu vizuri. Ndio maana lawama kubwa zinakuja kwa Dr. Samia. Na wewe unayesema huwezi kuagizwa na Paul Makonda, utaagizwa. Na kama hutaki kuagizwa, ondoka kwenye mfumo wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndiyo serikali yenyewe. Mimi sikuwa na mengi, kikubwa nachosema tunaomba muwaheshimu viongozi wetu, mheshimuni Dr. Samia Suluhu Hassan, mheshimuni Mzee Nchimbi, mheshimuni Mzee Kinana, mheshimuni Makonda, mheshimuni Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na viongozi wote wa serikali, ili tuweze wote kutengeneza jambo moja. Lema, narudi kwako Lema, na wewe Tanzania Amrod, na wewe ndugu yangu Tundu Lissu, Mbowe, Heche, ni wakati wa kujitafakari. Tafuteni mbinu na mikakati ya kuweza kuzungumzia, si kumwataki mtu mmoja mmoja. Mutafeli kwenye uchaguzi wa mwaka huu 2024 pamoja na uchaguzi mkuu 2025. Mnapoteza dira. Mimi kama mwana psychology, mimi kama mwanasiasa nguli, kama mwanaharakati nguli, ninajaribu kuwapa elimu mujifunze. Acheni kuparamia vitu msivyovijua. Acheni kumzushia Makonda maneno ya uongo. Acheni kumchonganisha Makonda kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Makonda ni taraji, ama ni kilio ama watu wengi. Makonda anamsaidia kwa 99% Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi niseme, mwacheni Makonda afanye kazi aliyotumwa na Dr. Samia. Mwacheni Makonda afanye kazi aliyotumwa na Dr. Samia. Mwacheni Makonda afanye kazi aliyotumwa na Dr. Samia. Na wengine hamkutaka awepo hapo. Mungu kamleta, yuko hapo. Tunaombeni heshima itawale.